Kukosea mwanangu.
Umenikosea.
Na kuelewa unaondoka. Maana yake nini? Hizo ni dharau.
Tunaongea nini mule? Tunaongea nini?
Nimekwambia wewe chanzo cha msiba mjomba wako. Utakuelewa kwa nini? Nishakwambia yule mwanamke sio mwanamke salama kwako.
Sasa kwa nini sasa sikiliza mzee wangu.
Kwa nini unielewi mwanangu?
Kwa nini mnaingiza mahusiano yangu mimi na msiba? Msiba umeshatokea kila
Yule mwanamke si salama kwako mwanangu. Utakuja kutuua wewe mtoto. Wewe mtoto. Wewe. Asiyesikia la mkuu huvunjika mguu. Mtoto una adabu bwana.
Nguvu ndugu yangu. Ndugu yangu, nitakachokiongea unaweza ukanihisi labda nimechanganyikiwa. Nitakachokiongea unaweza ukanihisi labda nina mawazo mengi. Nitakachokiongea unaweza hata ukanitoa akili, na pia usiamini kabisa hilo swala nitakaloliongea, lakini amini nitakachokwambia ni ukweli, tena ukweli mtupu. Nguvu, ninavyokwambia mpaka sasa hivi, Ashilei na Kinoge wamerudi. Ashilei na Kinoge wamerudi na wapo nyumbani.
Brother Sultani, hebu subiri kwanza. Hivi unajua unaniambia lakini nashindwa kuelewa. Hivi inawezekana vipi? Ashilei tulimzika, Kinoge pia alkadhalika, au wote tuliwazika. Leo hii unakuja kuniambia kwamba Nguvu mdogo wangu nyumbani 1 2 3, au watu wamerejea tena nyumbani. Hivi mimi nitakuamini vipi? Sikia, katika hilo jambo siwezi kukukaidi moja kwa moja, ila nisije nika ya staajabu ya Musa nikayaona ya Firauni. Mimi labda niseme tu kitu kimoja. Unajua nilikuwa najiuliza, huyu mtu mbona hivi mara hivi mara vile, yani nakuona nikasema ndugu yangu mbona ameshakuwa wa kwenda sasa hivi? Mbona unaniogopa mara hivi, kumbe una majambo ambayo yanakusibu.
Namna gani vipi nyingi? Okay.
Ndio hivyo ndugu yangu.
Labda mimi niseme kitu kimoja. Najua mpaka umetoka kwako umekuja kwangu na waitu niende kwa ndugu yangu Nguvu nikazungumze naye mamoja mawili matatu, mimi nadhani una kitu. Je, wewe binafsi ulikuwa umekusudia kuhitaji msaada gani kutoka kwangu?
Nguvu, kwa sasa hivi akili yangu ndugu yangu imeganda kama ipo kwenye barafu hivi.
Ndio.
Ya unaona kabisa kama imeingia mafuta taa, ukiweka kibiriti basi inawaka. Sielewi hata kidogo. Ninachohitaji msaada wako ndugu yangu ni wahifadhi. Nikae hapa nyumbani kwako kipindi na tafakari kwamba matatizo haya nitayatatua vipi.
Ah. Sawa bro. Mimi labda nikutoe wasiwasi ndugu yangu. Wewe ni ndugu yangu. Sina nielewa vizuri. Kama kuna jambo lingine labda uzungumze, ila kuhusiana na swala la hifadhi, hapa ni nyumbani kwako. Wewe mwenyewe kama unavyojua, kuwa huru. Mimi niseme tu you're welcome. Yaani nimekupokea kwa mikono miwili ndugu yangu. Sasa usipokupokea mimi ndugu yako atakupokea nani? Ila kwa hili unaloniambia ndugu yangu, lazima tutazame kwa jicho la tatu. Maana si jambo la mchezo mchezo, si jambo la kuonekana kwa macho ya kawaida. Sasa
Ndio hivyo ndugu yangu.
kwako utarudi au la, ndo itakuwa umefikia hapa mpaka mambo jambo yatakapokaa sawa. Ila tukitazama jambo lingine ni kwamba kwenye jambo la mavazi inakuwaje? Maana huko hapaendeki.
Ndugu yangu, Ashilei na Kinoge wapo ndani mule ndani kwangu ndani. Siwezi kurudi ndugu yangu mpaka nitakapoangalia hatima yao ni nini.
Okay. Brother Sultani, ndugu yako nipo. Cha kufanya tuinuke. Huu muda bado unaruhusu. Twende tukaangalia angalau upate mavazi ya kukusukuma siku mbili tatu, kwa sababu hili bodi lako mzee hawezi tukashia nguo mimi na wewe.
Kweli.
Hilo na Kwa hiyo tuinuke ili tuwahi muda na ili turudi kupumzika, kwa sababu siwezi kukuacha peke yako hapa.
Kweli kweli.
Twenzetu alafu tutarudi sote. Brother vipi? Vipi brother? Kuna nini? Kuna nini brother? Brother. Kuna nini brother? Eh? Kwani kuna nini? Brother, tulia. Brother. Brother.
Kuna mbaya huko. Kuna mbaya huko. Humu ndani kuna mbwai. Mbona kwaendelea vuzo vuzo?
Sultana.
Vipi Sultani? Uko poa?
Nguvu. Hivi unajua kwamba mimi nilikuwa kuzimu?
Kuzimu? Kuzimu vipi sasa?